Mwandishi wetu wa Jambo siku ya leo anatokea huko mkoani Kigoma, naye ni Abdulatif Said, na leo anaangazia upatikanaji wa maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji na akiwa na wageni wake. Abdulatif Said, natumai unatupata vizuri kutokea Dar es Salaam. Karibu, wasaa ni wako sasa.
Asante sana, nawapata vizuri sana hapo studio. Kwa hakika asubuhi ya leo kumekucha vizuri katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Kubwa zaidi kama ambavyo umetueleza kwamba leo tunaangazia upatikanaji wa huduma ya maji katika mji wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Maana manispaa hii ukitaka kuitaja lazima useme sio manispaa ya Kigoma tu peke yake. Unasema manispaa ya Kigoma alafu mbele lazima uweke neno Ujiji. Manispaa ambazo zina majina ya aina hii zipo mbili tu, manispaa ya Kigoma Ujiji na manispaa ya Mtwara Mikindani. Yaani unataja jina lake alafu kuna lile jina la asili la zamani. Kwa hiyo sisi hapa Kigoma ni miongoni mwa watu ambao tuna enzi na yale majina ya asili. Upatikanaji wa maji ulikoje? Tukitazama miaka mitatu minne iliyopita tuliwahi kuripoti katika moja ya habari zetu kuonyesha kwamba namna gani ambavyo upatikanaji wa maji Kigoma ulikuwa na shida. Watu walikuwa wananyang'anyana maji, mabomba ni machache, vizimba ni vichache, lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanachota maji hadi katika mitaro ambayo sio salama, na hatimaye kulikuwa na matatizo mengi sana ya magonjwa ya matumbo. Na naelezwa kwamba manispaa ya Kigoma Ujiji ni miongoni mwa manispaa ambazo miaka ya nyuma zilikuwa zinaongoza kwa kukumbwa na tatizo la kipindupindu, lakini kwa sasa takribani miaka mitatu sasa haijatokea tangu kipindi hicho. Hiyo hali ambayo nakwambia ilitokea, serikali ikafanya maboresho makubwa sana katika upatikanaji wa huduma ya maji, na manispaa hii kwa muda wote huu haijawahi tena kukumbwa na kipindupindu. Nini kimefanyika katika kipindi chote hiki cha miaka mitatu? Nipo na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya hapa manispaa ya Kigoma Ujiji. Habari za asubuhi.
Salama mtangazaji.
Bwana Funga, mtazamaji wetu angependa kufahamu kwamba maboresho gani yamefanyika katika upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Baada ya rejea hiyo ya miaka mitatu iliyopita, hali ilikuwa ngumu na watu walikuwa wanapata shida sana katika upatikanaji wa maji. Hali sasa ikoje na nini serikali imefanya?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji ndugu Poas Kilange, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli katika kipindi chake aliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 42
Bilioni 42,
42 ambazo bilioni 42 ndizo zimetumika kujenga chanzo kikubwa na cha mfano hapa Kigoma cha Amani Beach ambacho kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 42 kwa siku.
Lita milioni 42 kwa siku.
Kwa siku. Na nikueleza ndugu mtangazaji, kwa sasa tunazalisha lita milioni 18 mpaka 23 kwa siku.
Kwamba uwezo wa chanzo ni mita milioni 42 kwa siku, lakini maji yanayozalishwa kwa sasa
42 lita milioni 18 mpaka 23 katika kile kipindi cha kiangazi ambacho mahitaji yamekuwa ni makubwa zaidi ni mita milioni 23.
mpaka 23. Kwa hiyo uwezo sasa hivi wa chanzo ni milioni 42, kinachozalishwa kwa kiwango cha juu sana ni milioni 23. Kuna akiba ya takribani mita milioni 19.
Sahihi kabisa mtangazaji.
Ni kwa nini sasa kama uwezo ni mkubwa lakini mnazalisha kwa kiwango kidogo?
Kwanza sababu kubwa ni kwamba bado changamoto tuliyokuwa nayo ni usambazaji. Yaani tuna uhakika wa chanzo kwa 100%, ila changamoto tuliyokuwa nayo ni namna ya kuyafikisha hayo maji kwa watu wengi kwa maana ya 100%. Kwa sasa tunafikisha kwa 92%, kitu ambacho kwa mujibu wa sera ya CCM ya mwaka 25 tunatakiwa tufike 95%. Tumebakiza 3% tu ili tuweze kufikia 95%, lakini pia tumebakiza 8% tu tumeweza kufanikia kufika 100%. Jambo kubwa ni kwamba mahitaji ya maji kwa sasa kwa mji huu wa Kigoma ni lita milioni 23 mpaka 25. Lakini kile chanzo kimekuwa designed ili kiweze kukaa kwa muda mrefu zaidi. Kama unavyofahamu, binadamu wanazidi kuongezeka miaka hadi miaka. Kwa hiyo wakati ule serikali iliamua kuwaza kwamba angalau tuwe na chanzo ambacho kitaishi kwa muda mrefu zaidi, hata kama pale ambapo makazi yatakuwa yameongezeka zaidi. Kwa hiyo ndio maana ya designing ya kile chanzo cha Amani Beach.
Aha, kwa hiyo msingi wa chanzo cha Amani Beach kuzalisha lita milioni 42 umetokana na kuweka pia akiba katika siku za usoni, lakini matumizi halisi ni milioni 25.
25.
Aha. Sasa kuna mipango gani sasa hivi inayofanyika kuhakikisha kwamba usambazaji unafika kwa 100%? Kwa sababu umetuambia mpo kwenye 92%. Maji yapo, miundombinu tu. Kwa sasa kuna nini kinaendelea?
Nirejee tena kusema tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Kwa kweli amekuwa na mapenzi makubwa sana na watu wa Kigoma. Hivi ninavyozungumza na wewe, kupitia Wizara ya Maji, kwa namna ambavyo ameendelea kutubeba chini ya waziri wetu Jumaa Aweso Jumaa, wameidhinisha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya mradi wa uboreshaji wa eneo la Msimba. Lakini pia tunapozungumza wameidhinisha shilingi milioni 800 kwa ajili ya uboreshaji wa eneo la Mwasenga. Unaweza ukaona miradi hii yote ikikamilika, kuna uwezekano mkubwa baada ya tunatarajia itaisha mwaka 2025. Itakapoisha mwaka 2025, kuna uwezekano mkubwa kabisa ya kwamba Kigoma ikawa inapata maji kwa 100%.
Kwa hiyo maji ndio yakawa yanatafuta watu na sio watu wanatafuta maji.
Kuna uwezekano mkubwa kabisa maji yakawa yanatafuta watu badala ya watu kutafuta maji. Tutakuwa tumemtua mama ndoo kichwani kwa 100%.
Aha. Mtazamaji, hapa tulipo ni katika eneo la Kalangabo, na hiki ni moja kati ya vyanzo ambavyo vipo chini ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Kigoma. Hiki kilizinduliwa tarehe 16 ya mwezi Septemba, sio muda mrefu, takriban kama mwezi mmoja na wiki mbili hivi zimepita tangu chanzo hiki kizinduliwe, na ukitazama ndani kule utaona kwamba kinatumia sola, chenyewe hakitumii nishati ya umeme, na wataalamu wanatuambia kwamba vyanzo vya aina hii ambavyo vinatumia sola gharama zake zinakuwa ni ndogo za uzalishaji ukilinganisha na vyanzo vya umeme. Nirudi kwa kaimu mkurugenzi hapa, uwepo wa chanzo hiki una maana gani kwa wananchi?
Nashukuru sana mtangazaji. Hapo awali kabla ya chanzo hiki tulikuwa na chanzo cha asili kiko pale chini ambacho ndicho kilikuwa kinasambaza maji eneo hili la Kalalangabo. Palikuwapo na malalamiko makubwa sana eneo hili kutokana na hiki chanzo kutojitosheleza. Kwa jitihada za mkurugenzi wetu ndugu Poas Kilangi, tuliamua kujimobilize kwa ndani, kutafuta pesa za ndani, tukawekeza zaidi ya shilingi milioni 100 hapa kwa ajili ya kujenga mtambo wa kusukuma maji, ambayo haya maji hatutumii tena chanzo hiki, badala yake tunachukua kwenye tenki la high level ambalo ndio linaleta maji mpaka hapa. Kwa kupampu kutoka maji hapa yanakwenda kwenye tenki la Kalalangabo. Hili tenki la Kalalangabo sasa ndio linashusha maji kwa wakazi wa hapa Kalalangabo. Kwa sasa tunapozungumza, wakazi wa Kalalangabo hawana malalamiko juu ya upatikanaji wa maji. Maeneo yote ya vizimba ambayo yalikuwa hayatoi maji sasa yanapata maji kwa 100%.
Kwa kumalizia malizia, maeneo gani sasa hivi bado yana changamoto ya maji katika zile 8% zilizosalia?
Maeneo ya Msimba, Kasaka, Kazegunga, Mwasenga, hayo ndio maeneo ambayo kwa sasa kwa kweli yanatupa changamoto. Na kumbuka haya ni maeneo ambayo tulipewa, hayakuwa kwenye ile scope yetu ya awali, lakini kutokana na ufanisi tukaambiwa bwana, haya maeneo inabidi msogee. Na ndio hicho nilichokuwa nakwambia kwamba Mama Samia ameidhinisha bilioni 2 kwa ajili ya mradi wa Kasaka Kazegunga, uboreshaji wake. Tutajenga tenki pale pamoja na booster station ili wale wateja wa maeneo yale yote waweze kupata maji ya uhakika. Lakini pia tumeidhinishiwa shilingi milioni 800 kwa ajili ya wateja wa Mwasenga, nako tunajenga booster station pamoja na tenki la kusambazia maji. Watu wa maeneo hayo yote wakifika mwaka 2025, kabla mama hajaingia kwenye ngo yake nyingine, watu hao wote watakuwa wamepata maji kwa 100%.
Nahitaji kufahamu jambo la mwisho kutoka kwako. Kuwepo kwa maji ni jambo moja, lakini kuna uadilifu wa baadhi ya watu katika matumizi ya maji na miundombinu kwa ujumla. Hali ikoje?
Kama unavyofahamu, kutokana na changamoto iliyokuwepo hapo awali, kulikuwepo na uhujumu mkubwa sana wa miundombinu ya maji. Lakini kwa sasa tumefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunatoa elimu, lakini pia tunawafikia wale ambao wanahujumu miundombinu ya maji, na tutaendelea kwa kweli. Na nitoe shime, wananchi watumie maji kwa njia iliyo sahihi na walipia ankara zao.
Wito wako?
Wito wangu tuendelee kuisaidia KUWASA kutimiza majukumu yake, lakini tuendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kutushika mkono na tuendelee kufika pale tunapotaka kufika.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, jambo ya leo.
Imeangazia kuangalia namna gani ambavyo huduma za maji zinapatikana katika mji wa manispaa ya Kigoma Ujiji, na tumeelezwa takribani bilioni 40 zimetolewa na serikali katika kipindi cha miaka 3 iliyopita kuhakikisha kwamba maji yanapatikana vya kutosha katika mji huu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, hasa ukizingatia kwamba mji huu ulikuwa na kero kubwa ya maji takribani miaka 3 iliyopita, na ilikuwa ni miongoni mwa miji ambayo kila mwaka lazima ukumbwe na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini kwa sasa takwimu zinaonyesha kwa kipindi hiki cha miaka 3 yote tangu serikali iweke nguvu kubwa katika uwekezaji wa upatikanaji wa huduma ya maji, mji huu haujawahi kukumbwa na huduma, haujawahi kukumbwa na ugonjwa wa kipindupindu. Na hili tunaelezwa kwamba zimepatikana sasa asilimia 92 za huduma ya maji. Si hizo tu, bali mpaka ikifika 2025 itakuwa ni asilimia 100. Maji yatakuwa yanatafuta watu na sio watu kutafuta maji. Kutoka hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji, narudisha studio kwa ajili ya kuendelea na Jambo Tanzania.
Asante sana Abdulatif Said kutokea huko Kigoma, na kongole kwa mamlaka husika ya maji kwa mkoani Kigoma kushughulikia changamoto ya maji kwenye eneo hilo.